Shalom, nimeona nipaki gari kabisa ili niongelee vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Tukikaa kimya kuhusu hili la Mwamposa tunaweza tukaonekana manabii wote na uongo, na hii ni kama persecutions. Sasa hivi fight itakuwa sio ya Mwamposa peke yake, itakuwa ya manabii wote. Hapa sitaki kumpendelea Mwamposa wala sidili na serikali, nataka niongelee fact mbili tatu ambazo watu hawazitambui. Hii video nitaiweka na kwenye ukurasa wangu wa YouTube wa Prophet Daniel Shillah. Kwanza nataja kosa la Mwamposa, cha pili nitamtetea pia Mwamposa. Kwanza nianze kumtetea Mwamposa. Mwamposa hajaua mtu hata yeyote yule, yeye hajaua mtu, na kwa sababu yeye hajaua mtu, kosa lake ni lipi? Na sisi maprofeti tunatakiwa tuwafundishe nini watu wetu kuanzia leo hii? Kosa la Mwamposa ni moja tu, hajawaambia ukweli waumini wake, na hilo kosa kama akilifanya Shillah pia litamkosti, akilifanya Prophet TB Joshua litamkosti, lakini pia kama akifanya mtumishi wa Mungu yoyote, awe Bushiri awe nani. Naona Bushiri amewahi kuambia Prophet Bushiri amewahi kuambia waumini wake. Sisi maprofeti mnaotuona jamani, ni binadamu wa kawaida. Hilo ni la kwanza. Ukishachukua mafuta ya upako labda ya Nabii Shillah ukapeleka dukani kwako, inawezekana kabisa duka lako lisiuze na lisifanikiwe vile vile, kwa sababu Shillah ni binadamu wa kawaida. Shillah unayemuona anaingia chooni, anaoga kama wewe, anakunya. Naomba niongee maneno magumu leo, nisiongee kama mtumishi ili tuelewane. Shillah unayemuona kama ni mwanaume basi anakuaga na yale mambo kama wanaume. Issue ni hekima, anatakiwa tu aoe. Pale ndo kuna difference. Sasa namaanisha nini hapa? Kama wewe unajiona una matatizo, unaenda kanisani kuombewa, basi kwa sababu Shillah ni binadamu wa kawaida na Mwamposa ni binadamu wa kawaida, kila mtumishi ana majaribu yake, na majaribu ya mtumishi ni makubwa kuliko hata ya mtu wa kawaida. Majaribu ya mtumishi ni makubwa kuliko ya kwako wewe unaombewa. Unaweza kuona mtumishi anakuombea uolewe, uolewe, lakini yeye bado hajaoa. Mungu anakuwa anampitisha kuna jaribu lake. Kimaandiko tunajibuje hiki? Kwenye maandiko matakatifu kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Zekaria. Yeye baadaye kuja kuwa baba yake na Yohana. Yeye hakupata mtoto hadi uzeeni, hadi Yesu anamshika nini, akupata mtoto, hadi alipotokewa na malaika. Malaika alimtokea akamwambia
Prophet Daniel Shillah, son of
kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, hakitagusa kilevi wala mvinyo. Mtoto anaenda kuzaliwa na mke wake alikuwa anaitwa Elizabeth, ndo anamzaa Yohana Mbatizaji akatengeneze njia. Lakini Biblia inasema Zakaria alikuwa mtumishi madhabahuni. Imagine yeye mgumba anaombea watu. Unaweza kuona Mwakasege anakufundisha neno la Mungu, anakuaminisha Yesu anaweza, alafu anakuja kufiwa na mtoto wake kabisa, anaitwa Joshua, anafiwa na mtoto wake, hajapewa taarifa, hajatoa prophecy. Ile ni jaribu lake yeye. Kilichotokea kwa Mwamposa, kosa lake, alitakiwa aambie waumini wake kila siku kwamba mimi ni binadamu wa kawaida na mimi pia na majaribu yangu, naomba mniombee. Inawezekana akawaambia, lakini natakiwa aende social media kabisa. Bushiri anaongeaga kabisa wazi. Bushiri naye amepita kwenye persecution. Inawezekana kabisa wale watu hawajauawa wala hamna mapepo wala laana yoyote pale uwanjani, ni jaribu Mungu kamletea, au Mungu karuhusu jaribu lile lipite, kwa sababu shetani anakupiga kulingana na kiwango chako. Amefanya vizuri, sitaki kuingia kwenye wivu wala nini. Mwamposa amefanya vizuri, anafanya vizuri, ana kitu tunakiita katika lugha ya kihuduma mega church. Ana watu wengi kanisani. Kwa anapigwa kulingana na level yake. Kwa kama ni Magufuli ni rais, atapigwa, atapitishwa kwenye jaribu kulingana na level yake ya urais. Hawezi Magufuli akapitishwa kwenye jaribu la kudaiwa 10,000 kama anavyodaiwa muuza karanga. Kwa Nabii Shillah unayemuona, hata ukiona amepata tatizo lolote, Yule anajifanyaga nabii, usiwe hivyo, muombee, kwa sababu yeye binadamu kama wewe, yeye anadinda kama wewe hapo. Analindwa tu na mistari ya Biblia, analindwa na hekima. Na majaribu anaweza akaletewa yeye ni makubwa kuliko wewe unavyofikiria. Watumishi tunavyosema mtuombee, mtuombee kweli. Hapa naongea in general. Unaweza ukashangaa Shillah na kuombea wewe tajiri wewe, yeye kesho anakuomba 500,000. Alafu unaanza hapo kumponda, hamna kitu. Hamna kitu. Yeye mbona hana hiyo 500,000? Jesus. Kwa hiyo ni kwamba watu wanatakiwa wapate kwanza mafunuo kwanza. Hili ndio kosa la kwetu, na watumishi wote natakiwa tufundishe kanisani kwamba sisi ni binadamu wa kawaida. Unaweza ubandike stika TB Joshua kwa duka lako na stika NABII Shillah, inaweza isitokee chochote kwako wewe, kwa sababu yeye ni binadamu wa kawaida, yeye anatumia jina la Yesu. Mwamposa hawezi kumwekea kila mtu kingo ya malaika ili alindwe asiteleze. Pale kilichotokea kimetokea ni binadamu wa kawaida tu. Hata Maka kwa Waislamu, hata Maka watu wanakufa kuna kuzunguka sijui msikiti sijui ni kaburi. Kwa ni vitu ambavyo vinatokea kwenye sehemu yote yenye alike ya watu. Cha kufanya, watumishi mnatakiwa mbadilike, mtumie hekima nyingi sana kwenye ibada zenu, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, wanajuhudi sana katika Mungu lakini sio katika maarifa. Kigugo unaupata mstari mzuri, wanajuhudi sana katika Mungu lakini sio katika maarifa. Kwa unaweza ukawa na juhudi sana kuombea, oh, prophesying, God is telling me something. Unaweza ukalopoka pale Magufuli anaweza sijui Magufuli atavimba tumbo sijui ataharisha. Kwa unaweza ukawa na kitu kizuri na kifanya chake Mungu, kipotea kwenye hekima inakuwa ni matatizo tayari. Kwa sababu sio kila kitu kinahitaji maombi. Utakuta mtumishi anamwombea mtu, anamwambia aache dawa ya HIV. Hizo kesi tunaletewa sana. Tunaonekana sisi wote waongo, hatuombeage watu kweli. Mtu anaacha dawa ya HIV afu anakufa. Mwingine hana hata karama ya kumwombea mtu kupona HIV. Kwa hiyo lazima tutumie makosa ni lazima, kuna vitu vinahitaji kutumia hekima, lakini pia haimaanishi ukimwombea mtu HIV anatakiwa atumie dawa pia. No, anapopona anatakiwa aache dawa, aone amepona kwanza. Naongea hivi kwa mapenzi kwa sababu ndio Biblia inavyoongoza. Usiseme Shillah anamuongelea Mwamposa. Biblia inasema wanajuhudi sana katika Mungu lakini sio katika maarifa. Ukisoma Warumi nafikiri sura ya 10 mstari wa 2 au sura ya 12, hiki kitu nimekikumbuka nilikisoma muda mrefu, au sura ya 2, yani sura ya 2, sura ya 10 mstari wa 2 au sura ya 12. Utaona kabisa Biblia inasema, au kigugo andika maneno haya, wanajuhudi sana katika Mungu sio katika maarifa. Mambo haya naongea kwa dhati kwa sababu yamemkuta hadi Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ndiye Mungu. Yesu Kristo yeye ndo ana nguvu kuliko hata Mwamposa. Lakini Yesu Kristo alichukuliwa na shetani. Biblia inasema alikuwa amefunga siku 40. Na ile ile siku 40 shetani ndo akamfuata. Tunategemea watu wakifunga wanakuwa na nguvu za Mungu nyingi sana. Lakini mtu anafunga siku anaofunga ya mwisho ndio shetani amemfuata Yesu. Akamwambia geuza jiwe lile mkate. Yesu akasema hamna mtu ataishi kwa mkate. Kilichoniuma, Biblia inaonyesha shetani alimchukua Yesu. Sasa jiulize, shetani ana nguvu ya kumchukua Yesu? Kwa hiyo sio unamwataki Mwamposa tu. Shetani alimchukua Yesu akampeleka hadi juu kwenye akamwambia jitupe. Malaika, imeandikwa malaika watakudaka. Yesu akasema hivi, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Yesu alijua atadakwa kwa coincidence, sio kwa kumridhisha shetani. Nilikuwa tunataka kuonesha namna tunaishi duniani. Mwamposa anaishi duniani, Gwajima anaishi duniani, Major One anaishi duniani, NABII Shillah anaishi duniani. NABII Shillah anaweza akwame aje kukopa hata kitu kwako. Sio maana yake sio mtumishi wa Mungu, no, ni normal human being kama wewe. Isipokuwa amebeba gift. Kwa sababu karama ya kutabiri, kuombea watu, lile sio tunda. Kuna tunda la mwili na kuna tunda la roho. Biblia imeelezea. Ile tunasema ni tunda la mwili. Kuna sehemu kuna Biblia inasema The gift of God are irrevocable. Karama za Mungu hazina majuto. Hivi tunavyokupa scripture kama hizo unazigoogle. Biblia inasema the gift of God are irrevocable. Kwa maana yake ile ni gift Mwamposa anapewa akisema kanyaga mafuta. Kwa kuna watu kweli wanafunguliwa, wewe unaweza kaataki moja kwa moja ni utapeli. Kuna mtu anafunguliwa anapata mimba. Kwa hiyo ni karama tu iko ndani. Sasa atamkinga kila mtu? No. Tunaamini ndio kuna kusanyiko kama ile, kuna malaika, sijui kuna nini. Sawa, hapo ndo maswali ambayo mimi yatakuwa magumu kwangu kuyajibu kwamba kama pale pana Mungu kwa nini kunatokea vifo vya watu? Lakini jibu anaweza kukujibu ni kwamba kila mtumishi ana jaribu lake na kila binadamu ana jaribu lake. Nimekutolea mfano Mwakasege. Wewe kuna mtu anaponda manabii, mbona Mwakasege amefiwa na mtoto wake? Hapana, sio kwamba hana nguvu za Mungu yeye. Yeye anaombea watu wasifiwe, anaombea watu roho za mauti ziwatoke Mwakasege, yeye anaombea watu waolewe, yeye ni lakini mwanae anakuja na kufa tu tena kiuzembe kabisa, ameanguka sijui nini. Pale mimi sikumlaumu, nilijua Mungu anakupitisha kwenye jaribu size yako. Unachotakiwa wewe sasa hivi kufanya, kuna issue kama ya Mwamposa na issue zingine utakazoziona za mtumishi wa Mungu yote, hata mistake ya ukweli ukiiona, unachotakiwa kufanya, piga goti lako, muombe. Kufanya kazi ya Mungu ni kazi ngumu sana, na naongea leo kwa dhati kupitia YouTube na kupitia watu, naomba msambaze video. Kufanya kazi ya Mungu, kama ni kiongozi wa serikali, naomba video ifike kila sehemu. Kufanya kazi ya Mungu ni kazi ngumu kuliko zote duniani, kwa sababu watu wanategemea kukuona wewe uko perfect siku zote. Hawataki kukuona unaenda kula kongolo, hawataki kukuona unasalimiana na mtu barabarani, labda ni mvuta bangi au ni mwanadada, wao watasema wewe ni malaya. Kazi ya Mungu ni ngumu kuliko zote, kwa sababu wale wanategemea wewe muda wote utakuwa ni wa miujiza miujiza. Kuna muda unakuwa ni binadamu wa kawaida, mtu anakugonga na gari una panic kuna muda. So mnatakiwa mtuombee sisi watumishi wa Mungu, tumwombee Mwamposa. Na mimi natabiri kama Prophet Shillah, mimi hapa ulimi wangu nikitabiri kitu kinatokea. Katika jaribu kama hili ambalo amepitia Mwamposa, Mungu atampitisha. Mimi naongea kama Prophet Shillah, pamoja na yote, hili ni jaribu lake. Kwanza natakiwa hii message imfikie, hii ni jaribu la kwake ambao ameanza nalo mwaka huu. Lakini kuna jaribu lolote kubwa kwako, maanake Mungu anataka kukupeleka level nyingine. Kwa maana nyingine, Mwamposa ni rahisi sana kuamini anaenda level kubwa sana ya huduma kwa jaribu kama hili. Lakini pia ni fundisho kwa sisi watumishi na watu wengine wanaweka mikutano mikubwa, kuchukua tahadhari ya vitu kama hivi. Tunapokuwa tunamwita Yesu sehemu na shetani naye yuko macho. Usiseme shetani hawezi kutokea pale, usiwadanganywe waumini wako. Ikiwa shetani amemfuata Yesu na kambeba kamweka gorofani, kwa maana nyingine shetani anakuwa yuko macho, yeye mwenyewe afurahi shetani kuona watu wanafunguliwa. Mungu awabariki watoto mnaonitazama kupitia YouTube yangu. Shalom, nawapenda. This is Prophet Daniel Shillah. Namaliza mambo yangu ya biashara na mimi naingia Moshi. Sasa Moshi nitaingia mimi, lakini kutakuwa smart. Shalom.